I would like to find value in using exponential technologies into the tea sector. If we do, and I'm an expert in that, the sky is the limit. What the farmers need is not only to see tea of avocado. What they need most is value for their work, value for their products, value for whatever they do. If it's expensive, if there are many options, we have a productive area. All tea areas are very productive, but it's not only tea. The tea farmers can also get money from many other sources, including that South Sudan. I know everybody in South Sudan. So I don't want, because I didn't know about that, I don't want to preempt what is already in the offing, because government of Kenya must also be involved. KTDA must also be involved. It's not a personal issue. But if I can throw a word, that's what a leader is for. Even issues like the more valuable coffee, like tea, like Orthodox, there could be other, I know some people who are doing research into the tea industry, and I will surprise you when we come up with some other product which is much more expensive, much better than Orthodox. And I know it can grow in Embu. It's not only the growing, but also the way you process.
Kuhusu soko ya majani chai, hapa kwetu majani chai ni mmea wa maana sana, kwa sababu economy ya hapa inategemea majani chai. Hapa constituency ya Runyenjes pekee tuko na two factories and a third one in the neighboring constituency. Na economy ya hapa watu wetu wanategemea hii biashara, wale ambao ni wenye majani chai na wale ambao wanategemea hizo mashamba za majani chai kufanya kazi. Kwa hivyo tungependa serikali ya Kenya iangazie mambo kuhusu soko ya majani chai. Vile ambavyo tunaambiwa majani chai mingi inauzwa pale Sudan na ni kama kuna matatizo, tungependa serikali itatue haya mashinda kwa haraka sana, sababu kama ni uhusiano wetu na Sudan unaharibika tukose soko, ningependa serikali ya Kenya kwanza iweke interest ya Wakenya kwanza, hasa hawa wakulima wa majani chai, ndio angalau tusipoteze hiyo market, kwa sababu sisi hatuwezi tumia ile majani chai yote ambao tunakuza hapa. Tunategemea wale ambao hawana mashamba ya majani chai wanunue hiyo chai. Kwa hivyo tungependa ili jambo la soko la majani chai isiharibike, kwa sababu actually tumekuwa tukitafuta soko zaidi. Kwa hivyo ile soko ambayo tushapata, hata iwe ni ya Sudan, hiyo tunafaa tuihifadhi kwanza na tuichunge ili isipotee, kwa sababu zikipotea nayo kuumia ni mkulima ataumia.
We have a challenge as we speak na soko yetu ya majani. There's a grade huwa tunaunda inaitwa BP1, na BP1, one of our major buyers ni serikali ya Sudan. And we know there was some kind of diplomatic tiff ambayo I don't have the right in here kuongea sababu sijui, but the fact is the Sudanese government imekataa kuchukua products za Kenya, mojawapo ikiwa majani chai, na hao watu ndio soko yetu kubwa ya BP1, hao ndio wamekuwa wakitununulia. Hii swala tunataka serikali ichukulie with a lot of seriousness, because if we are producing and we are not selling, then why should we produce? Yeah. So tumehimiza pia wale ambao wanahusika na mambo ya international relations waangalie hiyo maneno na waipatie priority, sababu wakati wakulima wanatengeneza chai na wauzi, then hatujui mwisho wa mwaka tutakuja kuambia wakulima nini. So those who are in power right now, those who have the influence, wa make sure soko ya Sudan imekuwa opened, ndio wakulima pia waweze kupata pesa.
Sisi kama niyo soko ya Sudan tunajaribu sana kuuza hiyo chai within Kenya. Alafu niseme nihakikishie wakulima wa chai na especially wa Rukuriri, nitaongea mambo ya Rukuriri sasa. Niseme tunatafuta soko ya avocado ndio mkulima akuwe na njia ingine ya kupata pesa. Tarehe 10 tumepata kampuni moja itakuja kuwanunulia avocado. Tunataka tuandikanie mkataba tarehe 10, wale watakuwa wananunua avocado kutoka 70 shillings kwenda juu. Na saa hii mkulima wa chai Anafinyika sana kwa sababu avocado ambayo ingempatia mapato njia ingine wananunua na shilingi 10 na shilingi 12. Na kwa hivyo nahimiza wakulima wa chai wa Kathangarire, wa Mungania wote wapande avocado. Na sisi kama machairman pia tumetafuta usaidizi, tumepewa pesa na Rainforest Alliance, kila factory imepewa milioni 1. Tunataka kupanda ama tunataka kuweka nursery ya hiyo avocado ndio tuweze kupatia mkulima angalau mimea miwili miwili ama mitatu. Na pia tunauliza county government badala ya kuletea wakulima miti kama blue gum, wawaletee miti ya matunda ndio tuweze kupata njia nyingine ya mkulima kupata pesa.
Soko likiathirika, hatutakuwa na nafasi ya kulipa wakulima. Mimi nimetoka mahali tulikuwa mkutano upande wa West, na kuna factories zinalipa wale wanauza orthodox. Unajua tukienda kwa serikali hao wa KTDA wanasema saa ingine hakuna soko ya orthodox.
Tuombe msamaha ili hii ibada yetu ya shukrani ikaweze kukubalika mbele zake Mwenyezi Mungu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndio niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe.
Bwana alipowarudisha mateka wa Sioni makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tuki. E Bwana, uwarudishe wafungwa wetu, watavuna kwa kelele za furaha. Anayekwenda huku akilia, alichukua mbegu za kupanda.
Kubali kupotewa na yote. Kwa maoni yangu yote ni kama kwa maoni yangu yote ni kama takataka, bora niliyopita. Nikikimbilia yaliyo mbele, Ninapiga mbio niifikie tuzo ya juu aliyoniwekea Mungu katika Kristo Yesu. Neno la Bwana.
La nani? La Farao. Hawawezi wakarudi nyuma, wamezingirwa na changamoto. Sasa wanakumbuka wema wa Mungu. Mungu aliwatengenezea njia. Ikabarikinde mirugu miromo igatwika, mirugu igatwika, matu magatwika, vidole vikakatika, kila kitu, hata nywele ilikuwa inaachiliwa, hata mavazi ya Maria alipoona ya kwamba ameponywa, kwa ile sauti ya juu tena ile aliyolilia Yesu nayo, anarudi akisema asante. Tisa wako wapi? Wakati tunapotoa shukrani zetu tunasema kindani ndani, kimoyo moyo, mimi Mungu amenibariki. Mungu kutangaza mbele zao na mbele za Mungu ya kwamba Mungu amenionekania, Mungu amenitendea hiki ama kile kingine. Ndio maana tunakuja kusema asante. Na Yesu hata nyinyi muungane nami ili niseme asante kwa miaka 20. Wewe sijui umefikisha wapi maisha yako, mambo yako ya kifamilia, ya kibiashara, ameenda kuishi maisha ni ambayo ni matakatifu. Utakatifu wetu, maisha yetu mema, hata hiyo ni shukrani kwake Mwenyezi Mungu. Kwa jina
Makwa mothe Baba witũ ũrĩa ũkwenda gwĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, tũvoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwetũ nĩgũtuĩke guo. Kĩo kĩndĩ nakĩo nĩwe wanengerire, na niĩ nĩngũgũcokeria ngĩtigĩra wendi waku, nĩgetha ũnjathe we mwene na wendi waku. Niĩ nĩ.
Sasa tunaingia sehemu ya pili, na kwanza niseme Father, our governor hapa, na nafikiri mtatoka hapa na baraka. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, mimi naitwa John Jero.
Thank you, Chairman. Mwenje and family, our chief guest today, Her Excellency the Governor,